Mungu, hey, hatujui feki na original kiko wapi.
Yes.
Wengine wanafika mbali zaidi, eti wanatofautisha uhalisia na kifaa ambacho sio halisia, yani kopi yake, kwa kulinganisha kupitia utaalamu wa bei. Yaani ukiona kingine kinauzwa shilingi 15,000 afu kingine kinauzwa 14,500, wewe unaamini kile kinachouzwa 15,000 ndicho original, alafu kile kinachouzwa 14,500 ndicho fake.
Ndio original.
Na wafanyabiashara wanatupigia hapo hapo.
Kwani si kweli
Hapana,
Kweli?
kwamba feki yoyote inauzwa bei che
ili
Ndio.
bwana?
wala sio sababu, wala sio sababu. Na wafanyabiashara ndio wanatupiga hapo.
Hivyo eh? Okay.
Ili kujua kitu fake na original ni utaalamu tu. Yaani serikali jitokeze, iwe inaeleza elimu kwamba jamani, fake kinakuwa hivi,
Itoe elimu.
Sasa sikiliza nikwambie bwana, ngoja nikuulize.
original kinakuwa hivi, basi. Hey.
Wakati unasema kwamba serikali yenyewe ndio itoke iseme kwamba kipuri hiki ni original, kipuri hiki ni fake.
Fake.
Wao sio makampuni ambao wanatengeneza hivyo vifaa.
Serikali na mamlaka ndio inathibitisha hii.
Sikiliza nikwambie, kwenye kuthibitisha ni sawa,
Inapitisha.
Ndio.
lakini sasa inapokuja kwamba hicho kifaa ambacho kipo huko dukani, kwanza wewe uje tu kwenye namna gani ambavyo labda umeshakutana na hizo bidhaa sokoni nyingi kweli kweli.
Ndio.
Mfano kwenye hizi bidhaa ambazo mara nyingi zinakataliwa kwamba hazitakiwi nchini, tuje labda kwenye ishu mfano ya vipodozi.
Ndio.
Yes.
Vipodozi.
Umeelewa vizuri kwamba vipodozi vyenye kemikali havitakiwi nchini, unaelewa vizuri eh?
Kabisa. Iko wazi kabisa.
Lakini mara ngapi umevikuta hivyo vipodozi kwenye hayo maduka? Vingi vya kutosha.
Vingi sana.
Yes, umeelewa.
Ndio.
Lakini serikali ni hiyo hiyo ambayo ndo inathibitisha kwamba inayothibitisha kwamba hiki ni original, hichi si original, hiki kina kemikali, hiki
Kataza.
Hakina kemikali.
hakina kemikali. Vinaingiaje? Ndo utarudi hapo hapo kwenye hivyo vipuri kwamba wao wana hiyo mamlaka, wana huo uwezo, lakini bado hivyo vitu vinaingia sokoni.
Hapo hapo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye kudhibiti ni wapi? Kwenye hiyo mizizi huko, kwenye hiyo mianya ambayo inapitisha hivyo vitu na kuruhusu viingie.
Halo TBSA.
Yaani kwanza hivi vimeingiaje? Kwa sababu lazima pia tuhoji.
Yes,
Hivi vipuri ambavyo sio bora na hivyo vifaa vya umeme ambavyo sio bora vimefikaje sokoni?
Ndio. Wadau wanadai kwamba pia kuwepo na utitiri wa viwanda bubu ndiko ambako kunapelekea haya yote kutokea.
Kwa nini kuwe na kiwanda bubu?
Bidhaa fake sana.
Na mamlaka zinazohusika zipo.
Nani binafsi?
Ndio.
Serikali na mambo mengi.
Pamoja na hilo ni jambo lake la kufanya pia.
Ndio.
ndio maana kuna wizara tofauti tofauti, kuna mamlaka tofauti tofauti ambazo zinahusika kusimamia hayo maeneo tofauti tofauti.
Binafsi. Ndio. Na kudhibiti hayo mambo ya kabisa.
Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo, kama watu wa viwango TBS wapo, wao wanataka kusimamia. Kama kuna watu sijui wa mazingira NEMC, wao wanatakiwa kusimamia. Kwa kwenye eneo lako huwezi kutuambia una kazi nyingi wewe,
Yani mimi nakwambia wakati fulani kuna nawaza kweli yani.
wakati tunaamini kabisa kama TBS ina waajiri wangapi.
Sasa Nana, ile ambayo unachajia ile, unachajia simu, chaja yenyewe, rafiki yangu, hakikisha unawasiliana na wataalamu ili wakuthibitishie kwamba ni fake au ni original, kwa sababu utajaripuka wewe, utajaripuka wewe.
Kusema ukweli kwangu mimi iko ni kipengele, lakini chaja yangu ya ambayo naitumia nyumbani ni original kwa sababu nilinunua na simu yangu, yaani ilikuwa kwenye simu na simu yangu ni original.
Hakujua maskini ya Mungu. Ndio. Aha. Ulijuaje? Ulijuaje?
Awe muulize Edi.
Kwenye habari ya chaja ya simu.
Edi ana utaalamu, Edi ana utaalamu kwa
Kwenye mambo ya simu haya kidogo.
Na hii ni kwa sababu
Chaja.
Edi mwenzetu vizuri.
wanatumia simu za kutoka kampuni moja.
Ah.
Kwa hiyo nikikwambia kwamba simu yangu nilinunua na chaja
Yeah.
Na chaja yake.
yake, namaanisha
Natakiwa kuelewa haraka.
Ndio.
Kuna watu wanakupa simu nzuri afu chaja wanatoa wanaweka.
we hapana,
Nana hajui hayo.
Hiyo ipo.
hapana.
Nana hayo hajui.
Sasa na inategemea umenunua wapi.
Inategemeana na simu yako bwana. Ndio brand.
Aha. Hatari.
Hey.
Brand.
Hatari, hatari. Zingatia hatari brandi hiyo. Habari leo.